Haya, leo tupo na kijana hapa ambaye tunamwona mbele, hakika anapendeza, anavutia. Ni handsome boy hivi ambaye amepitia kwenye changamoto kubwa sana kwenye maisha yake mpaka anaamua kueleza na kutoa yale vitu ambavyo viko moyoni, kuwafundisha pia hata vijana wengine ambao wanapitia kwenye maisha kama hayo. Atatuambia ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV. Hii ni Hard Movement ambayo unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu hawe sawa tu na hawe kama watu wengine. Hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi ambayo yanatokea na yanaendelea. Atatuambia ilikuwaje mpaka leo hii yuko na hapa na mkasa wake mzito. Habari kaka?
Habari safi tu, sijui nyinyi mnaendeleaje?
Kwema?
Tumshukuru Mungu anasaidia na majukumu na mitihani yote tunayopitia, ila bado tuna uzima na pumzi tunapumua. Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli.
Kweli sana. Sasa tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi, mzaliwa wa wapi, na tukaanza kabisa na mambo yote ambayo unatamani kuyaeleza hapa.
Kwa majina mimi naitwa George Valentino, ni mkazi wa Tanga. Nimezaliwa Tanga, nimesomea Tanga, ila katika hili jiji nimekuja kutafuta. Ila katika kutafuta ndio tumekutana na changamoto kama hizo mlizokutana nazo, na mpaka leo nimeamua kuja kustate mbele ya umma au mbele ya jamii ili nijue jinsi gani napata msaada. Kwa hiyo ni changamoto nyingi sana, nikisema naweza kukwambia sidhani kama ni unaweza ukaamini, ila kwa sababu mimi hapo naona mbele yako hapa naongea ndo amenikuta, na hiyo changamoto ndio imenikabili. Changamoto kubwa sana. Yaani kiasi cha kwamba nikianza kuongea mtazamaji ananitizama.
Sawa, hebu tuambie sasa ilikuwaje, maisha yalianzaje mpaka ukafikia kwenye hiyo situation?
Kwa kweli mimi nilikuwa na mke, na mke wangu alibahatika kuzaa naye watoto wawili mapacha, wote wa kike. Maisha yetu yalikuwa ni ya kawaida ambao tunaweza kupata mlo asubuhi, mchana, jioni, na maisha mengine yakaendelea. Na msaada mkubwa ulikuwa unatoka kwa mke. Ya, mke wangu mimi alinizidi kipato kwa sababu mke wangu aliajiriwa katika ofisi hizi za ofisi za umma hizi za kwenye kampuni tu, alikuwa ni sekretari. Ya, mimi nilikuwa ndo mtu kama vile mwangalizi wa watoto mara nyingi. Kwa hiyo mke wangu ndio alikuwa anahusika na kila kitu katika familia. Labda tu wanaonitazama wajue tu kwa hilo. Lakini si unajua tena katika maisha wewe unachokiona cha nini mwenzako anasema atakipata lini. Ule upendo, furaha nilikuwa naishi na watoto. Kuna baadhi ya majirani walikuwa kama mimi nanyanyasika, ila hawakujua changamoto ambazo mimi napitia katika maisha, hawakujua furaha ambayo mimi napitia katika ndoa yangu. Ya, mimi nilifunga naye ndoa mke wangu, yani ndio ukweli. Ila
Ndoa ya Kiislamu ya Kikristo?
mimi naitwa George, kwa maana nilifunga ndoa ya Kikristo. Na unajua taratibu za Kikristo kwamba kutenganishwa ni mpaka kifo, mmoja wapo atangulie mbele za haki. Kwa hiyo maisha yetu yalikuwa na furaha tu in short yani. Lakini kikweli sijui ni shetani tu alinikumba. Yani katika kati nalea watoto wangu wale, manake mimi nilikuwa naisha masuala ya kilimo kilimo hivyo, sometimes nilikuwa naenda gengeni, tulikuwa tulifungua kijigenge, nilikuwa sana nafungua fungua genge huku naenda na watoto wangu wale mapacha wale wawili. Kwa hiyo na maana kuna baadhi ya watu wakawa wanapenda yale malezi. Siku moja nimekaa gengeni, alikuja binti mmoja, alikuwa amevaa nikabu. Nilimhudumia kama vile mteja. Ila katika kumhudumia kama mteja kuna vitu alivyoongea. Ila kwa sababu mimi ni mtu mzima naelewa nini alimaanisha. Ila kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza mimi nikaamua kumpotezea. Ila yule binti aliongea kwa hisia sana. Aliniambia natamani ningempata mwanaume ambaye anafanania na wewe ama angekuzidi wewe. Kikweli mimi nilicheka tu. Nilicheka. Mwisho nikamuuliza, kwa nini mama kuzungumza hivyo? Ameniambia, yani jibu alinijibu akaniambia, wewe elewa tu hivyo, ila natamani nikujue zaidi. Kwa kuwa mimi ilikuwa ni mara ya kwanza, sikutilia manani sana, nikajua tu ni utani wa hapa na pale.
Yaani anatamani vile unavyofanya biashara pale na unawalea wale watoto mapacha yako wawili.
Unajua, kwa sababu alizungumza vile, Mimi nilijua basi alitamani vile navyohudumia biashara, kauli na wateja navyokea, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikiwa katika eneo langu la biashara nakuwa serious kidogo, na najali sana mteja kwa sababu najua mteja ndo ananipa mimi maisha kuendelea kusurvive pale. Lakini kumbe mwenzangu aliwaza upande wa pili, anavyoona kila siku. Kumbe yani mimi nilimuona kama mara ya kwanza, lakini kumbe ilikuwa ni mara yake kama ya tatu ya pili hivi, kwa sababu najua anakuja tu ni wengi. Si unaelewa? Ndio nikamuuliza, nikabidi nimuulize kiundani. Unatamani nini hasa? Akaniambia, yani wewe elewa tu hivi kakangu, mimi natamani sana, mimi napenda. Na mimi ni mteja wako mzuri, nitakuwa nakuja tu hapa. Basi mimi nikamuitikia sawa, karibu muda wote, huduma inapatikana. Akaniambia hivi, hawa watoto wako mama yao yupo? Mimi nikamwambia yupo. Kwa sababu mke wangu sio mtu ambaye akushinda sana pale kazini kwangu, kwa sababu anatokaga asubuhi na udigi jioni. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi nabaki na watoto na katomi kazini waga nao mimi mwenyewe. Tulikuwa sasa tulikuwa naja kutafuta mfanyakazi kwa sababu majukumu kopo naweza kuyamudu, kwa sababu mimi napika, naosha vyombo, nafua. Yani ni mtu ambaye najua kupenda na nikipenda waga napenda kweli. Alafu pia namshukuru sana mamangu, ni mtu ambaye kanifundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo maana baadhi ya majukumu nilikopo naona hayana haja ya kutafuta mfanyakazi.
Kwa sababu unawalea mwenyewe watoto.
Yani ni kwa kitu cha kawaida, yani kumvisha mtoto pampers, sijui kumbadilisha nguo, kumuogesha, japokuwa ni wa kike. Yes. Unajua ni watoto wako ni watoto wako. Kwa hiyo afu hususan ukizingatia ni mapacha ambao wanafanana, nilikuwa najivunia sana watoto wangu. Kwa hiyo ina maana dakika za mwisho yule binti kiukweli aliondoka. Baada ya kuongea vile akasema basi mimi nitarudi. Aliondoka. Baada ya kuondoka mimi sikulitia sana akilini. Nikapotezea, nikajua basi kawaida. Unajua sisi tukisha katika jamii za watu kuna watu wengine wanakuja kwa ajili ya kutufurahisha. Kwa hiyo ina maana nikapotezea. Ila siku zinavyozidi kwenda yule binti akawa anakuja sana katika maisha yangu, yani anakuja sometimes, anakuja pale, anakuja na vizawadi, anawaletea wale watoto. Si unaelewa? Analetea. Yaani watoto mpaka mwisho wa siku, kwa sababu tangu hapo ni wakubwa wakubwa, wakawa shamzoea kiasi cha kwamba akaja pale akakaa nusu saa. Yaani mimi nikaona ni upendo tu, yani anaonyesha upendo kwa sababu anapenda, kwa sababu ni mapacha wanafanana. Lakini akija kauli yake kumbe wanasema kwamba natamani na mimi yani nimjue mke wako na mimi niwe kama wewe, yani awe kama yeye mke wangu. Si unaelewa? Mimi nikanambia ipo siku utamjua. Sasa cha kushangaza zaidi aliniambia mimi naomba siku moja nataka ni tutoke out. Mimi nikamwambia unajua kabisa mimi ni mume wa mtu na mwanamke naishi naye. Embu leo hii ukiangalia kwamba anakuja kujua kwamba mimi natoka out na wewe hivi na hivi na kuaje. Akanambia usijali, kwa sababu ni mtu ambaye napitia stress sana za kimaisha, ni kweli na kila kitu unavyoniona, lakini napitia changamoto nyingi. Kwa hiyo maana natamani sana nipate mwanaume wa design yako, mwanaume mpole, mtanashati, mtaratibu, mwenye sauti ya upole. Yaani kwa kweli dada aliongea vitu kwa feeling, kwa hisia sana. Kiasi cha kwamba hata kama mtazamaji ambaye ananitizama, yaani angekuwa yeye, afu ni mwanaume, yaani angemfikiria naye kwa mara ya, yaani kwa upande wa pili. Kwa kuwa mimi ni mtu fulani tu ambaye yani napenda kuishi sana na watu. Yaani ni mtu ambaye napenda kumsikiliza mtu, si unaelewa? Na asijisikie vibaya, kwa sababu kuna muda atakuwa maamuzi ya mtu naye ajisi mtu katika watu. Kwa hiyo ina maana mimi kweli nikamsikiliza, nikampa nafasi hiyo. Kweli nikamwambia bwana Jumamosi waga mara nyingi sana mke wangu waga aende kazini. Mimi nitaacha watoto nyumbani, mimi nitamwambia mke wangu natoka. Mke wangu natumaini mke wangu atanikubalia. Dada alifurahi sana, yani alionyesha furaha ambayo sikuitarajia, yani kitendo cha mimi kumkubalia tu, lakini alifurahi sana. Yani alishindwa kuvumilia, alinikumbatia. Mimi nikashangaa. Yaani inakuwaje, yani from now dada, yani na siku mbili tatu toka tufahamiane, lakini yani anakuwa ni mtu ambaye anaonyesha vitu vya tofauti sana. Alafu ukizingatia mimi mke wangu ni mtu ambaye tunapendana, tunaishi maisha ya furaha, lakini kutokana na ule ubize wake kuna baadhi ya vitu nakuwa na vimisi. Yani unajua mke akiwa yuko busy sana kuliko mwanaume, kuna vitu mwanaume unakuwa na vimisi. Kwa hiyo ina maana unapopata mwanamke ambaye anakuwa anakukumbatia, yani ukutarajia, anakuonyesha tabasamu muda wote, yani anapoteza muda wake anakuja, yani unajua kunafikia kwamba na mimi mke wangu natamani angekuwa kama hivi. Anyway, mimi nikaona kwa sababu labda hakutarajia labda.
Kwa ndo maana akaamua kufanya kitu kama kile. Kweli pale tukabadilishana sasa, tukabisa sasa tubadilishane contact number. Mimi nikampatia yangu na yeye akanipa yake. Basi akaniambia mimi naitwa Irene. Oh Irene. Ah sawa, mimi wewe nikamwambia mimi naitwa George au Baba Twins. Ah mimi nitakuwa nakupenda kuta tu nakwenda kukuta tu G. Basi kweli akanisave jina kwenye naniliu, akasave G kwenye simu akanionyesha, akaniweka jikopa pale. Ah sawa, nikaona huyu basi atakuwa best yangu kweli. Jumamosi ilipofika, kwanza picha inaanza Ijumaa ile jioni. Akanitumia text, upo wapi? Mimi nikamwambia nipo kazini kwangu. Ah, natamani nipitie hapa lakini unasema nipo. Utaweza kunivumilia? Nikamwambia mimi mke wangu kasharudi nyumbani ananisubiria, afu isitoshe mwanangu mmoja yuko sawa anaumwa. Anaumwa na shida gani? Yaani anajali wale watoto sema ni kwamba wa kwake. Mimi nikashangaa. Yaani afu si kawaida. Umeenda hospitali? Nikamwambia sijaenda hospitali, ndo mke wangu ananisubiria nipitie pale twende hospitali saa hizi jioni. Kwa hiyo ina maana kukusubiria itakuwa ni changamoto. Akaniambia mimi nina gari. Si umeelewa? Na gari nisubirie nikuchukue nikupe company kwa hata ninapokwenda ngoja nigairishe. Sasa mimi nikana najiuliza huyu mtu anajua kabisa mimi na mke. Anajua kabisa yule ninapokwenda ni mke wangu. Yeye atajisikia vibaya. Si umeelewa? Alafu mke wangu atafikiriaje kwamba mimi napelekwa na mwanamke yani mpaka nyumbani na gari, yani ataanza maswali. Mimi nikamwambia tu asante nashukuru, nitakupa mrejesho nikishatoka hospitali. Kwa sasa hivi niache kwa sababu nishaita bajaji. Sijui umeelewa? Kweli yani akawa ni mgumu kunielewa, lakini mwisho wa siku akanielewa. Mimi nikarudi nyumbani, tukaenda dispensary, kweli mtoto akapata tiba, kurudi. Afika usiku saa 6 ndio message, vipi mtoto anaendeleaje? Mimi sikujibu kwa sababu mazingira ya mama mtu, sikujibu. Ila asubuhi nikamjibu, samahani nilikuwa nimelala, ila message yako niliiona, nimeona message nikaona asubuhi, nikabidi nimjibu, mimi naendelea vizuri, ila usinitumie test vile, unajua mke wangu yani vitu kama vile yani sitaki yani kumwaminisha kwamba mimi yani kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Akanijibu samahani, ila nilipitiwa. Si unajua kuna vitu baadhi vitu kishaingia katika maisha yako na kuwa ni ngumu kuvifanyaje, usijui kuvicontrol, kuviendo. Basi mimi nikajua basi kwa sababu hisia za kibinadamu na anajali anakea kuhusu mtoto, basi sawa. Mimi sikulitia maana sana, akanitumia test. Kwa hiyo ina maana tunatoka saa ngapi? Mimi nikana chukua, nilikuwa nachukulia utani, kumbe kitu kiko serious. Mimi nikakaa kimya kwa mara ya kwanza. Akanitumia test, upo busy? Nikamwambia amna, kuna kitu tu nilikuwa nafanya. Akaniambia sasa tunatoka saa ngapi? Ikabidi mimi niwe kimya tena, kwa sababu Jumamosi ile mke wangu yupo, bado sijamwambia, nilikuwa nafanya sasa kumwambia kidogo, sijakaa sasa simu inaita. Kuangalia simu ni yeye, Irene anapiga. Ikabidi nipokee. Kupokea ikabidi niongee yeye. Akaniuliza mbona nikuuliza swali unakaa kimya na ulipanga na tulipanga kwamba tulikubaliana kabisa kwamba leo tunatoka. Nikamwambia natafuta jinsi ya kumwaga mke wangu, nitamwagaje ili nitoke? Si umeelewa? Akaniambia wewe ni wewe, ina maana yaani mwanamke anakucontrol kiasi cha kwamba unashindwa kumwaga kweli? Hebu jali basi hata hisia zangu, hebu jali hata feelings zangu kwamba na mimi natamani wewe na wewe karibu kiasi gani. Navyoongea kila siku kwamba mimi natamani nipate mtu kama wewe, sio kama mimi mtu chizi ama nakosea, mimi niko sahihi. Natamani sana nipate mtu kama wewe. Hebu basi nipe nafasi angalau hata kidogo. Kwa kweli yani ilinichukulia ngumu yani kumjibu, nikamwitikia tu sawa. Baada ya kukata simu mke wangu akaniuliza ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia huyu ni mteja wangu, mteja mpya, na yeye anatamani kufanya biashara kama ya kwangu, lakini mwisho wa siku mtaji hana. Nilimdanganya tu kwa system hiyo. Ila mke wangu akutana naye manane, ila nikamwambia tu mke wangu bwana, leo kuna rafiki yangu ana party, alafu na mimi ni mtu ambaye niko busy sana, hebu naomba leo nitoke na mimi niende basi nikajumuika, kwa sababu unajua hizi changamoto zinatokuta kwa kifuraha, kihuzuni, na mimi nikakosa watu kuja kunisalimia, kuja kuniangalia, na mimi naomba mke wangu, kwa sababu yuko hapo, yani si kawaida yangu kumwambia kitu kama kile, alinielewa kweli. Tukatoka. Baada ya kutoka, kabla ya kutoka nakumbuka aliniambia, alinitumia message. Yaani baada ya kumuitikia sawa, aliniambia, nakumbuka aliniambia kwa hiyo tunakutana wapi? Yaani mimi nichague location. Mimi nikamwambia mimi sio mwenyeji kivile, ila wewe niambie ni wapi mimi nije. Si unaelewa? Akaniambia je, nikikwambia kwangu je? Mimi Mimi kwa kweli sikujibu kwa sababu kile kitu hapana, ni from nowhere.
Kutoka auti tena uende kwake tena. Kweli?
Yani alitaka safari ianzie kwake kwa sababu si ana gari. Yani ile tu mimi nikajiogopa. Nikaambia wewe jiandae, ukishafika nitumie location mimi nije. So kweli nikakaa kidogo, akanitumia message. Njoo tu, kuna banana huku, kuna baa moja hivi inadamshi sana inaitwa Kumalija. Kweli kufika pale nikaenda, ila mimi kufika pale mazingira akawa sio rafiki na mimi, kwa sababu kuna baadhi ya watu niliona afu wale watu wanafanya kazi na mke wangu. Nikamwambia samani, mimi hapa kweli nimepafika, lakini tubadilishe mazingira, yani tofauti na haya, kwa sababu hapa si salama kwangu. Kweli akawa muelewa. Tukatoka tukaja sehemu moja napoita The Great. Fika The Great bwana, kwa kweli nguo alizokuwa kavaa yule dada kwanza, yani inataka moyo. Yani kavaa nguo yani umu wewe unaona, yani nilikuwa shamzoea kivaa majuba, lakini siku hiyo kanipigia kitu, yani kitu kimini humu pasuo naona kajikodoa, yani kwa kweli yani ilikuwa ni mara ya kwanza kumuona uso kwa uso. Kila siku akija kavaa juba. Kwa kweli alikuwa kaumbika, yani sijui nisemeje, kwa sababu nilipomuona tu mapigo ya moyo pia nahisi pia alistop, nilisahau kama na mke nyumbani. Unajua sisi ni wanaume na sisi ni vijana, ukizingatia mtu kama ameshapitia jando la Kimakonde, kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu yani mwanamke akiwa anavionyesha da vinapitia.
Jando la Kimakonde lipo vipi? Turudi hapa kabla ya kuendelea huko, kwa sababu wewe ni Tanga. Sawa. Tena la Kimakonde Mtwara huko. Ilikuwaje?
Yeah. Mimi nimelelewa na baba na mama, wazazi wangu ambao ni watu ambao wana hizo mila, si unaelewa? Mamangu mimi ni mtu wa mila hiyo Makonde, japokuwa tumeishi sana Tanga. Afu babangu mimi ni mtu wa makabila mengine. Kwa hiyo ina maana mama mimi alitamani nipate mafunzo jinsi ya kumwendo mwanamke. Yani ukienda katika jando la Kimakonde ni jando ambalo ni asili ambayo unafundishwa jinsi ya kumwendo mwanamke, kuongea naye kwa upole, yani kumkidhi haja zake kuanzia mwili mpaka tendo kitandani. Yani tusitaki kuzungumza sana, lakini elewa hivyo, kwa sababu hata ile mila pia hairuhusiwi kuizungumza ukiwa kushapita jando la Kimakonde, huruhusiwi kuongea vitu vya kule jandoni, huruhusiwi kuzungumza. Hii kama mtu anataka kuona atakiwa aingie naye aone, unakaa polini siku 30 hadi siku 30 na kitu. Si unaelewa? Kwa hiyo ina maana yule binti nilivyomuona, yani hapa kifuani hapa kwa kweli, yani alikuwa yani mwanamke ambaye yani sijui nisemeje. Jicho. Unajua mtu ambaye kashazoea kujistiri afu ndo unamuona kwa mara ya kwanza ndo kwa maana ni wa tofauti. Mimi nikataka kujiuliza ni yeye ama sio, lakini alivyokuwa anaongea nikapata picha kwamba bwana huyu ndio yeye. Yeah. Akaanza kunifungukia sasa. Unajua mimi ni mtu ambaye yani ubize wangu sijui ndo unachangia labda mimi nakosa company, watu kutoka kama hivi wananiogopa, labda boys kuniapproach sijui ni. Sasa mimi nikajiuliza mbona anaongea vitu kama hivi, anataka nini kwangu? Sio moyoni angalikuwa anajua kwamba mimi na mke tayari na watoto wawili mapacha. Akaniambia usijali kuhusu maisha yako, tunaweza tukalimove ile genge kutoka pale lilipo, ikawa sasa ni genge moja kubwa na watu wakawa wanakujua, ukawa sasa usupply, una supply yani kwa wafanyabiashara wakubwa wakubwa. Ila tukikubwa twende sawa. Na pia mimi niko radhi tuishi, si unaelewa? Yani hata kama mimi niwe yani mke wako wa kando mimi nakubali, ama kusema hata ukitaka kuoa mimi unioe mimi nakubali. Sasa mimi moyoni mwangu ikawa kitu kinajiuliza kwamba mimi ni Mkristo, nimefunga ndoa ya Kikristo, nitaishi na wanawake wawili na dini yangu mimi hairuhusu. Ananipa changamoto mdada. Alafu unajua mwanamke kuuza hisia zake inakuwa ni ngumu kumkatalia kwa sababu atakajisikia vibaya. Ukiangalia kapoteza gharama, muda wake. Yani mimi nikamwambia naomba unipe muda, nitalifikiria hilo swala. Akaniambia G, usiwaze. Mimi naona kabisa ni mwanaume wa ndoto zangu na ni mwanaume ambaye naamini nikiwa na wewe kila kitu changu amu kitaenda sawa. Mimi naomba akili iliyopo kwenye genge pale uihamishie kwangu. Mimi na miradi mingi na miradi ambayo mingi nitakubadilisha maisha yako. Wewe hii sio rangi yako. Wewe ni wewe, hauko hivi. Wewe ni kijana ambaye uko gentleman. Yaani kila mwanamke akikuona wewe anatamani awe na wewe. Sema tu niyo basi. Please usinikatalie, nikubalie. Yaani kwa kweli alinibananisha. Yaani nikajikuta kukataa na tamani.
Uliingia kwenye soga zake.
Yani kukubali. Yani kwa kweli yani yule mdada aliongea vitu kwa hisia. Na kubwa zaidi ambacho alinikosha akasema hivi unavyoniona mimi simjui mwanaume yukoje. Ila nimejikuta tu nikikaa na nina hisia kali sana na wewe. Na ndio maana kila mara mimi napenda kuja gengeni kwako nikuone. Sio kwa ajili ya kununua mahitaji. Mimi ni mtu wa kununua vitu supermarket, ila wewe ndio unanifanya mimi nikaja gengeni kwako. Kwa kweli yani nikabidi nimfikirie mara ya pili kwamba kweli mtu anatoka anakuja gengeni kwangu sio kwa ajili ya vitu, sio kwa ajili ya nyanya, sio kwa ajili ya ngogwe, anakuja kwa ajili ya mimi. Mimi na nini? Why always me? Kabidi nianze kujifikiria mara mbili. Nikaambia sawa, mimi nimekuelewa, ila tambua mimi na mke na watoto, usilisahau hilo. Akaniambia alafu na kitu kizito ukikubali tu umekuwa na mimi, hicho tatu kwa kisovu, ila unatakiwa uwe na moyo. Usiwe hivyo, unatakiwa uwe na moyo. Mimi nikashangaa, niwe na moyo? Sio moyo tena, sio moyo wa mapenzi. Watakiwa kuna muda yani upresent kama vile mwanaume halisi, sio hivyo. Unatakiwa uwe na moyo. Yaani ukinikubalia tu mimi na kila kitu chako wewe kitaenda sawa. Watu wataanza yani watakutafuta wewe. Sio, unaelewa? Nikamwambia sasa uniambie sasa hivi. Akaniambia kila kitu kina muda wake, ukihitajika utaitwa. We subiri, we tafakari hilo, kisha nipa jibu, mimi nitakupa hiyo njia. Kweli tukaenda kupiga story nyingine pale, si unaelewa? Kwa kweli mimi sikuwa mwongeaji sana ile siku, yeye ndo alikuwa mwongeaji sana, kwa sababu yeye ndio alikuwa ni mtu ambaye anaongea sana hisia zake. Kweli ile siku mwanangu hawezi amini, ile tunaondoka pale aliniambia nikupeleke ama una request. Mimi nikaambia ukinipeleka itakuwa salama sana, wewe request. Mimi nika request. Yule dada alinipa milioni 1.5 cash taslim.
Milioni 1.5.
Yeah, alinipa.
Hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza unashika pesa kubwa kama hivyo au ilikuwa ni kawaida?
Kwa kweli ilikuwa ni mara ya kwanza. Yaani unajua maisha yetu yalikuwa ni ya kawaida na mke wangu, lakini hatukuwahi kumake kafika hiyo hela. Ni watu ambao tukipata tunatumia 800,000, 600,000, lakini milioni 1.5 ile siku ya ndani nilishangaa sana. Yaani nilishangaa afu akaniambia mimi naomba ubadilishe muonekano wako. Yaani usiwe hivyo, unajua wewe sasa hivi ni mtu ambaye yani jichukulie upande wa pili, ni mtu ambaye na ndoto kubwa na wewe, nataka nikubadilishe. Alafu kuanzia leo hii ikiwezekana kile kibanda kifunge. Mimi nataka nikubadilishe hata biashara. Nishakwambia mimi nataka nikufanye uwe mtu mkubwa sana. Unajua kila mtu ana ndoto na kila mtu anatamani kufika bani alipofika, yani kama kina Bill Gates, wakina Mo, kila mtu ana ndoto hiyo, lakini sasa ya kuweka mikakati na malengo tunapofeli hapo. Sasa mimi nilipofikia vile kwamba ni kuna mtu ambaye anatamani mimi nifike vile, kwa kweli alinipa challenge moyoni mwangu kwamba kumbe kuna mtu ambaye mimi anganifanya nikawa bilionea. Na mimi nikakaa meza moja na kina Bill Gates nikapiga story. Sasa kwa nini nisiende upande wa pili? Ila kila nitaka kufanya roho yangu inasita kwamba nakumbuka kwamba nina mke ambaye naishi naye kwa furaha na upendo na watoto. Kwa kweli nililia radhi. Yaani nililia ni ngumu sana mimi kumkubalia, ni staki nataka, ila upande mmoja kama staki kwamba bwana mbele mbele yao. Unajua hata watoto hata mwanamke ukishakuwa na hela yeye mwenyewe vitakuja tu. Sasa nikifikiria upande mmoja nimetekwa kimapenzi, upande mmoja huku mapenzi na hela. Yaani kwa kweli yani nilikuwa katika mtihani mmoja mzito sana. Yaani nikiangalia huku mapenzi sana.